Katika klabu tano barani Afrika walikwenda robo fainali mara nyingi, Simba ni mojawapo.
Kama Ahmed Ally Ally Kamwe una kitu naweza kwenye hiyo show.
Anamkanda Jwaneng Galaxy goli 6-0, na wewe ndiye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba AHMEDY ALLY.
Wao walipiga 4-0, wao wamekula 6.
Nataka utuambie mchezo wa leo ulikuwa kwenye picha gani na unaacha ujumbe gani barani Afrika?
Jumapili waende neno Jumapili tu tumewaachia waende kanisani.
Karibu sana.
Watachagua siku moja kwenda kanisani.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu.
Acheni makelele yenyewe huko.
Tulimuomba tupate ushindi na hatimaye ameturuzuku tumepata ushindi. Tulihitaji vitu viwili katika mchezo huu na baadaye mahitaji yakaongezeka, tukahitaji vitu vitatu katika mchezo huu. Mchezo huu kwanza tulihitaji kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. La pili tukahitaji kulipiza kisasi kwa Jwaneng Galaxy, lakini la tatu tukahitaji kumziba mdomo na kumkomesha mwalimu wa Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo mambo yote matatu yamekwenda perpendicular, yani yamefanyika kwa utimilifu wa hali ya juu. Mnyama amekwenda robo fainali, lakini mnyama amelipiza kisasi na mnyama tumemfumba mdomo kocha wa Jwaneng Galaxy, na lazima atambue kwamba hii ni Simba Sports Club, hii ni timu kubwa barani Afrika. Asilete lete mdomo mbele ya mnyama. Sisi tumetangaza vita, alafu yeye anakuja kutuletea maneno na hatimaye amekiona cha mtema kuni, lakini tumefanikiwa kulipiza kisasi. Alitufunga mabao matatu, leo tumemnywa goli 6, yani tumemzunguka ndani ya kisasi chake. Na la mwisho kabisa mnyama ameenda zake robo fainali. Hii ni robo fainali yetu ya 4 ndani ya kipindi cha muda wa miaka 5 kwenye michuano ya CAF Champions League, na inakuwa ni robo fainali yetu ya 5 ya michuano ya Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Simba Sports Club sio timu ya nchecheme nchecheme, ni timu ambayo ina consistency katika malengo yake. Na Simba tuna uwezo wa kumfunga mtu goli 9, tuna uwezo wa kumfunga mtu goli hata 10. Kama huyu Jwaneng tulikuwa tuna uwezo wa kumfunga hata goli 10, lakini tumeamua kumfunga goli 6 kwa sababu kuna rekodi hatutaki kuivunja. Kuna rekodi ya Raja Casablanca kumfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Kwa hiyo Simba hatutaki kuivunja hiyo rekodi ya Raja Casablanca. Tunataka hiyo rekodi iendelee kubaki miaka na miaka kwamba nyuma mwiko aliwahi kula bao 8-0. Kwa sisi tunachokifanya, tunamfunga mtu bao 7, tunamfunga mtu bao 6, ili mradi rekodi ya nyuma mwiko ya kufanywa vibaya kwenye michuano ya CAF iendelee kudumu milele na milele. Amina. Kwa hiyo Simba Sports Club tumequalify kwenda robo finali, na hii qualification yetu inakwenda kujibu mapigo ya wale watu wote ambao walianza oh, mjifunze, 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 mjifunze. Yeye bado nao, nina hasira nao. Simba Sports Club hii sehemu mmenibarabara.
Bwana mnamuona
Yeye hawezi kuiba watu wa Simba, hawezi. Huyu hapa ndo anaweza akafibia. Mweke pembeni, sio watu wa kuamini amini.
23, 25, 20.
Ndugu zanguni, nilikuwa wapi?
Ulisema bado una hasira nao, bado una hasira nao.
Ulikuwa kwenye wale una hasira nao.
Jifunze sasa. Unajifunza kwa mtu ambaye amequalify kwa alama 8. Unajifunza kwa mtu ambaye amefungwa mabao karibia 8 sijui mangapi huko. Unakwenda mabao 6. Yaani unajifunza nini kwa mtu kama huyu? Unajifunza kwa mtu mwenye karobo fainali kake kangama kamoja. Unajifunza nini mtu kama huyu? Kwa hiyo ilikuwa ni kuikosea heshima Simba Sports Club. Ilikuwa ni kutuonea Simba Sports Club. Sasa hii leo tumekwenda kuwajibu kwa vitendo wale watu wote kwamba jifunze, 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 jifunze. Mnyama Sports Club amequalify kwenda robo finali tukiwa na alama 9. Huyo mwalimu wetu ambaye waitaka tujifunze kwake hana uwezo wa kufikisha alama 9.
Amekomea alama 8. Simba Sports Club ana qualify kwenda robo finali akiwa amefungwa mabao mawili tu. Simba Sports Club anakwenda robo finali akiwa amefunga, tukiwa tumefunga jumla ya mabao 9 kwenye Champions League hii. Sisi tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwa nani? Simba tunajifunza kwa sisi wenyewe, na hii leo tumeziba midomo ya wale mtu anapiga simu. Unajua watu wana mashaka, pengine nimezimia. Daudi, niko salama, sijazimia. Niko salama kaka. Niko freshi na unguruma na waandishi wa habari.
Mashine ya kuongea. Kwamba wewe huwezi kuzimia.
Mimi na robo finali 4. Sasa ingekuwa kila robo finali ninaozimia, si ningekuwa nishakufa.
Ushazika sasa hivi. Ushazika. Wewe ndio msema karobo mwenyewe. 4.
Mimi ndo master mwenyewe wa hii michuano. Sasa kila mechi wa kupepea.
Wao wanaozimia ni wageni.
Ningekuwa nishakufa.
Kama anagetegete siache. Kwa hiyo ushakufa.
Mpira kama uwezo unakaa pembeni.
Sio
Hilo unahitaji watu sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnyama amekwenda robo finali. Na mimi niliwaambia wana Simba, hatuwezi kuishia hatua ya makundi. Simba anapotaka kwenda robo finali hakuna timu ya kutuzuia Afrika hii. Na nyinyi wenyewe mmeona hii leo, na pasina shaka mashabiki wote wa Simba ambao wamekuja hapa wameenjoy football, wameenjoy mnyama kwenda robo finali. Na katika mechi ya leo ukiambiwa nani mchezaji bora, unaweza ukapagawa kwenye kutaja nani mchezaji bora, kwa sababu kuna wakati unaweza kusema Shabalala, sababu Shabalala ukafanya balaa kubwa sana. Na muda alikuwa anachopa anageuka nazo namna hii, amepiga watu vikoi vya hatari. Kwa hiyo wakati unasema Shabalala unakuja kukumbuka kuna Shomari Kapombe baba amefanya balaa kubwa sana kulia, anapanda anashuka na anaachia mali. Ukasema basi anyway sio Shomari, acha nimpe Shemalon ukuta wa Yeriko. Akili yako inatingishika, unasema no, acha nimpe mgeni rasmi beki la Afcon. Lakini hapana, hapana, Ngoma akafanya balaa kweli kweli. Alikuwa anasambaza umeme kama bwawa la Mwalimu Nyerere. Unachanganyikiwa nani awe mchezaji bora baadaye. Anasema anyway basi sasa Babacar Sarr. Lakini Babacar Sarr aliumia baadaye, akaingia Muzamil. Muzamil ndiye akafanya balaa. Kuna muda alitoa pasi moja kwa Chama namna hii, pasi ya hatari kweli kweli. Unavurugwa. Basi acha awe Chama Mwamba Lusaka mchezaji bora. Na yenyewe unachanganyikiwa. Unakumbuka kuna Saido Ntibazonkiza amefunga, ametoa assist. Yaani unachanganyikiwa tena zaidi unapokumbuka kuna Pa Omar Jobe amefanya kazi ya hatari leo. Ni kama mtu kimbamba lakini kama watingisha vibaya mno wachezaji wa Jwaneng mpaka akawa hawaelewi. Alafu baadaye anyway basi wacha nimpe mtoto wa maajabu Chasambi Lada, mtoto mdogo kufunga goli kwenye michuano ya Champions League. Ana miaka 14 amefunga bao.
Miaka 14.
Hajamaliza hata la saba. Bwana mdogo, mtoto mdogo kufunga kwenye michuano, asura kata na hela. Mtoto mdogo amefunga goli kwenye michuano ya Champions League. Basi wacha nimpe yeye. Yaani unachanganyikiwa nani awe mchezaji bora. Lakini finally unakuja kuconclude ya kwamba wachezaji wa Simba wote leo wamecheza vizuri kweli kweli. Wote hii leo ni wachezaji bora ndani ya Simba. Na hii ndo Simba tunaoitaka, na hii ndo Simba tunaoijua, na hii ndo Simba ya kutupeleka nusu finali mwaka huu.
Finali Tuombe chochote Chama.
Nani kwenye kazi pia mabishano.
Nataka utupe hapa tathmini yako namna ambavyo Triple C Mwamba Lusaka kwenye kingo za ubora wake. Yalizungumza maneno mengi sana wiki iliyopita hapa. Sasa weka mambo sawa.
Unajua kwanza wanamchosha Chama wa watu. Msimu uliopita walimfananisha Chama na mchezaji wao mmoja hivi,
Kelele mtaani sasa hivi.
si ndio? Wanaruhusu, si mnafahamu?
Ndio tunamjua.
Ikawa si Chama na una ni bora Chama. Sasa hawajapata majibu wao wenyewe, hawajapata majibu. Simu ni nyingi baba, simu ni nyingi kwa kweli.
Watu wanajua umezimia.
Watu wana mashaka nimekufa. Kipara kutoka South Africa hiyo.
Huyu kipara
Mambo vipi kaka?
Na huyu ndugu zake karibu kabisa na Makirikiri. Hapo.
Eh?
Upande kidogo.
Kaua yuko
Mwanangu huyo Mtwalunya, network ina changamoto. Kwa ufupi ni kwamba sijazimia.
Wewe unapa taarifa.
Watu wa mashaka.
Kwa msimu uliopita walimfananisha na Aziz Ki.
Mwanzoni msimu uliopita wakamfananisha Chama. Sasa hawajatupa majibu nani mshindi kati ya Chama na mchezaji wao wa msimu uliopita.
Wamebadilisha mshindani.
Msimu huu wamembadilishia mshindani. Sijui umeelewa. Sasa wanatuchanganya na wanamchosha Chama watu watube mpinzani mmoja watu alafu msimu ukiisha wao ndo watupe majibu bana Chama na huyu nani mshindi, ili msimu mwingine unapoanza watupe wampe Chama mpinzani mwingine.
Nani mshindi? Kidogo.
Okay.
Sasa wanadabu tu.
Jamani.
Yani msimu huu huyu, msimu huu huyu. Kwa ufupi ni kwamba usifananishe Chama na vitu vya ajabu. Usifananishe Chama na wapaka karikiti. Usifananishe Chama na watu wasiokuwa na ubora wa Chama. Chama anabaki kuwa Chama. Chama anabaki kuwa Chama. Chama anabaki kuwa Chama. Chama hana wa kufanana naye. Chama hana wa kulingana naye. Chama hana hata wa kusogelea ubora wake kwa 10%. Chama ni mchezaji wa kipekee mno. Chama itaichukua Tanzania miaka 40 kuja kumpata mchezaji mwingine mithili ya Chama. Kwa hiyo Chama wasifananishe na watu wao. Watu wao kama wanataka kuwasifia wao, na kutoboa macho dada.
Sasa miaka 40. Itachukua miaka 40.
Miaka 40 kuja kumpata mtu anayefanana na Chama. Ndugu zangu, Chama ni mchezaji wa hatari sana, na leo angefunga goli bora la michuano.
Miaka 40.
Kuna muda mmoja alichukua mali hapa katikati huku upande wetu, akampiga mtobo, wakaja wawili akawatambuka, akaja kipa akapiga akagonga post, yani haya ilikuwa goli la mashindano ndugu zangu, kama wangu sasa, ilikuwa goli la mashindano lile.
AHMEDY ALLY, Mpenja kwa anatangaza mechi ya leo. Baada ya Chama kufunga lile goli lake akauliza swali, akauliza wana Simba, bwana, sanamu ya Chama ijengwe wapi?